Mtazamaji, tukisalia hapa Siaya, kaunti hii imepiga hatua kubwa katika elimu kutokana na vituo vya elimu kuanzia vya chekechea hadi taasisi za kiufundi.
Gavana Cornel Rasanga anadai wanalenga juu chini kuhakikisha kuwa wazazi wanapata elimu bora kama ambavyo Ouko Okusa ametuandalia.
Matayarisho ya mtihani katika kituo cha elimu cha kiufundi cha Ndere. Wanafunzi wanatayarisha kutahiniwa baada ya taaluma waliojifunza miaka miwili iliyopita. Benta Koth ni mmoja wao.
Maybe if I pass, which I know I'm going to pass, I can be called in a school and I be an instructor. I teach another students which do hairdressing, yeah. And again, apart from that one, I can open a beauty parlor, I can open a salon, I can open a cosmetic, yeah, that brings income.
Mwaka huu jumla ya wanafunzi 46 watashiriki mtihani wao wa mwisho.
Hairdressing, we have several services. We have coloring, we have permanent waving, we have barbering, we have braiding, we have twisting.
Sio hayo tu na nywele, bali kuna mafunzo na taaluma mbalimbali hapa Game.
So I found that masonry is more, it's a bit good than other courses, because when you have it, you can't miss a job. Yeah.
Kuna jumla ya wanafunzi 576 wanaosomea mafunzo 12 tofauti. Mwaka jana wanafunzi 153 walifuzu na mwakani wengine 183 wanatarajiwa kufuzu na kuanza kujikimu katika jamii.
Siaya can now boast of having plumbers, having masonry people, having electricians that can fix a lot of things, because as we know, counties are now constructing.
Vyuo vingi vya kiufundi Siaya kama kote nchini vilikuwa vimefungwa chini ya serikali kuu, ila ugatuzi umebadilisha taswira hiyo. Elimu ya watoto wa chekechea pia imepata ufanisi mkubwa kwa ujenzi wa madarasa 200.
Now we are insisting right now that whichever centers that we are constructing, the floors must be tiled, toilets must be very clean, tiled, with water, running water, and sinks that the children will wash their hands after using the toilets.
Serikali ya kaunti ya Siaya iliahidi kuajiri walimu 800 tangu ichukue hatamu.
We have now 657 instructors. That compared to only 56 that were there before. Currently, the enrollment is at 84,700 pupils against only 56 that were there before. So that can show you that we have an increment of about 33%.
Afisi ya mkewe gavana aidha imejitolea kuimarisha elimu ya watoto wadogo kwa mfumo wa kipekee ujulikanao kama Nurturing Care. Ouko Kusa, NTV, Siaya.